Zuena Abushiri, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kumekuwa na migogoro kati ya kata ya Makanya Ruvu, Makanya Bangalala ya muda mrefu. Je, serikali ina mpango gani wa kumaliza migogoro hii ya ardhi? Asante.
Hizo kata ziko wapi Mheshimiwa?
Ya Same Magharibi. Asante.
Aya, asante sana. Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, ni kweli wiki iliyopita nilipita Bangalala, nilipita Same Matayo. Tayari nimeunda timu ndogo itakwenda Bangalala na Makanya tarehe 7 ya mwezi huu, na baada ya kuletea taarifa nitafika tena kwenda kutoa majibu ya mgogoro huu ambao umekuwa ukiwasumbua wananchi kwa mipaka yao.
Mheshimiwa Condestus Chalwe, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi. Je, ni ipi kauli ya Wizara ya Ardhi kuwasaidia wananchi ambao maeneo yote yaliyokuwa yametengwa ya kutumika ya umma yakaporwa na watu ambao wanajiita ni wawekezaji? Mfano, kijiji cha Msungwe kata ya Kapele, yuko mwekezaji ambaye amepola ardhi la kijiji lenye zaidi ya ekari 1000. Ni upi msaada kutoka kwenye wizara hii?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, maeneo ya ardhi za vijiji kikiwemo kijiji cha Msumwe kwenye jimbo la Momba yanaongozwa na sheria namba 5 ya ardhi ya mwaka 1999 ambayo inatoa mamlaka ya wananchi kusimamia ardhi yao na kutoa kiasi cha ardhi kinachogaiwa kwenye kila ngazi kutoka kijiji, wilaya na mpaka kamati ya uwekezaji ya taifa. Nimwombe Mheshimiwa mbunge awasilishe malalamiko ya wananchi wao na tutaishughulikia na tutatoa majibu na haki ya wananchi itapatikana.
Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi, mbunge wa Kilosa, swali lake litaulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Dennis Londo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi, mbunge wa Kilosa, naomba swali lake namba 14 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, mpango wa matumizi ya ardhi wa wilaya ya Kilosa umeandaliwa mwaka 2008 na utamaliza muda wake mwaka 2028. Mpango huu ndio mwongozo wa uandaaji wa mipango ya matumizi ya ardhi katika vijiji vya wilaya. Mheshimiwa Spika, hadi mwezi Disemba 2023 jumla ya vijiji 58 vimeandaliwa mpango ya matumizi ya ardhi katika wilaya ya Kilosa kati ya vijiji 138 vilivyopo, sawa na asilimia 42, ambapo kati ya vijiji hivyo vijiji 23 vipo katika jimbo la Kilosa na vijiji 35 vipo katika jimbo la Mikumi. Wizara kupitia tume itaendelea kuziwezesha mamlaka za upangaji katika uandaaji wa mipango ya matumizi ya ardhi katika vijiji mbalimbali nchini, vikiwemo vijiji 10 vya halmashauri ya wilaya ya Kilosa katika mwaka wa fedha 2024/2025. Natoa rai kwa halmashauri zote nchini kuhakikisha zinatenga fedha katika bajeti zake kila mwaka kwa ajili ya uandaaji wa mipango ya matumizi bora ya ardhi.